Imepanda, ya mbolea imepanda, bei ya hata mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na unajua wakati wa 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 200,800. Saa hizi bei ya mbolea baada ya mambo ya handshake ndio ile imefika karibu shilingi 6,500. Bei ya unga mnajua 2013, 2018 kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hii bei ya unga ni pesa ngapi? Si imefika karibu 250. Na mkicheza na huyu mkitendawili ataongeza mpaka hata ifike 500, kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kulala njaa. Wewe unaweza kuzungumzia mambo ya njaa, mtu hajawahi kulala njaa ataelewa? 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 Hawezi kuelewa. Ndio unaona wanazubaa mpaka bei ya unga saa hii karibu wananchi wengi wamezama. Na mimi nataka niwaambie, tumesema kama Kenya Kwanza, hatua yetu ya kwanza tunasaidia kila mkulima na mfugaji, tuwape mbegu, tuwape mbolea, tupunguze mambo ya mbolea na tuhakikisha kwamba mko na maji, tuzalishe chakula ya kutosha, kila Mkenya apate chakula kwa bei nafuu, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa hapa Lokichar tunaelewana? Lokichar tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Ama mnasemaje Lokichar? Si kazi ni kazi? Si kazi ni kazi? Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Si ndio? Si ndio? Na ndio mimi nataka niwaulize, tumesema yale matatizo wafanyabiashara wadogo wadogo wako nayo tutaondoa na tutawaletea pesa ya serikali ya kuinua biashara yenu. Mimi nimefanya harambee nyingi ya mambo ya bodaboda, sijui mama mboga, mpaka ule mtu ya kitendawili anapiga kelele, oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 mahali fulani, sijui ametoa milioni 1 wapi. Nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kulalamika. Milioni 1 ni milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Kwani nauliza nyinyi Lokichar, iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida? Iko makosa? Iko makosa? Hawa watu wawache kiburi na wawache madharau. Kwanza huyu bwana kitendawili awache madharau. Ati anasema mama mboga ni takataka. Ati anasema hawa watu wa bodaboda ati ni wakora. Ati wale wanauza nguo ya mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Huyo mtu si yako na kiburi mingi. Lakini si tutakutana na yeye tarehe 9 mwezi wa 8. Si tutamtembeza aende nyumbani? Ataenda nyumbani, ataenda nyumbani. Kiburi itakoma, haitakoma? Madharau itakoma, haitakoma? Sijui kama tunaelewana. Tunawaambia kazi ni kazi, wacheni madharau na wacheni kiburi. Kenya si yenu peke yenu. Kenya ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje mtu wa Lodwar? Ama mnasemaje watu wa Lokichar? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Vijana wa hapa Lokichar, vijana muko? Vijana muko? Nataka munisikize kwa makini. Tumesema hii maneno ya ajira na vijana imeongelewa miaka nyingi, lakini hakuna mpango ya kutosha. Sisi tumesema katika manifesto yetu tuko na vijana karibu milioni 5 hawana ajira, na ndio tunasema hawa vijana tumepanga vizuri mambo ya leather industry, textile industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Tunaweka bilioni 200 ili tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, mambo ya leather kwanza kutoka hapa Turkana. Waturkana wengi ni wafugaji, ni kweli ama si kweli? Tumesema ya kwamba tunaleta maji ya irrigation hapa, tuzalishe sunflower hapa, tuzalishe soya, tuzalishe chakula ya mahindi, tuhakikishe ya kwamba hiyo soya na hiyo sunflower tunapata chakula ya mifugo yetu, ili tuwe na feedlot hapa Turkana ambayo mnaweza kuongeza kilo ya nyama ama ya ng'ombe zenu. Baada ya kuuza ng'ombe, badala ya kuuza ng'ombe ikiwa kilo 100, tuweke kwa feedlot tuuze ikiwa kilo 200. Yule pesa ungepata una double times 2.
Na ile ngozi, nataka munisikize. Si ngozi saa hii inatupwa. Si ngozi saa hii inakuliwa na umbwa. Mimi nataka niwaambie, tumesema tutakomesha ile viatu yote tunaitisha kutoka nje. Viatu ya Kenya tutatengeneza na ngozi ya ng'ombe zetu na ngozi ya mbuzi zetu na mbuzi ya ngamia zetu, na itatengenezwa na hawa vijana wa Kenya. Ile jua kali tutabadilisha iwe manufacturing industry, ndio vijana wetu wa Kenya waweze kupata ajira, na tutengeneze mali yetu hapa Kenya, tuweke pesa mifukoni. Watu wa Lokichar tumekubaliana? Lokichar tumekubaliana? Sasa mimi nataka niwaulize, hii tarehe 9 mwezi wa 8 mko chonjo? Mko chonjo? Niko na maswali mawili. Mtanisaidia kujibu? Niko na maswali ngapi? Maswali ngapi? Mbili peke yake. Sasa Lokichar na Turkana South na Turkana County, mimi nauliza nyinyi. Nyinyi mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Hasla anasema? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Uchumi. Wale wanasema uchumi nione. Very good. So mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa, tuweke pesa mfukoni. Mnasema tupange uchumi kwanza. Swali ya pili. Mimi niko na swali namba 2. Hii uchumi, huyu jamaa anasema niongeze iwe 2.5. Haya, nitauliza hiyo nusu baadaye. Swali ya pili, watu wa Lokichar, unajua hii uchumi tumekuwa tukipanga na huku juu, kampuni kubwa, wale wanajulikana, mabwenyenye, ati ikishamalizika itakuja inaitwa trickle down economic model, ikuje polepole itafikia nyinyi siku ingine. Mmengojea miaka 50 haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani amesema trickle down economic model has failed. It creates many poor people and few rich people. Nyinyi watu wa Lokichar na Kenya, mnataka tuendelee kupanga hii uchumi na juu, mngojee chini na hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini. Mnasema tubadilishe tuanze na chini. Hapa chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza. Hapa chini. Na tupange mambo ya chakula kwanza. Hapa chini. Na tupange biashara yenu kwanza. Hapa chini. Alafu tupande na kila mtu. Tuanze bottom. Alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom? Mimi naona mko chonjo sana nyinyi watu wa Lokichar mko chonjo mbaya sana. Hey. Network yenu iko juu. Mumevuta area kweli kweli. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Huyu aliniambia niongeze swali moja. Niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Sasa nyinyi watu wa Lokichar, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili, ule bwana risasi moja. Si mnajua mimi nashindana na yeye? Sasa nyinyi mkipima hiyo mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Tuache ile mingi ya Kenya, wacha tuongee ya wapi? Ya Turkana peke yake, Turkana County. Hii barabara imejengwa kutoka Kitale, hii imepita hapa. Si mimi ndio nimesimamia nikiwa deputy president? Si tumejenga? Si hata hii ya branch mpaka Ngamia 1 si tumejenga? Si tumejenga kilomita karibu 300 ya lami hapa Turkana, mimi nikiwa deputy president. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na watu stima watu 2000.